Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni nyingi.
Maiki zinakutafuta wewe hizi.
Ni nyingi. Alafu uzuri nimewapata tena, ulisema kwamba na siku ya leo Mike zimjalie hivi hivi.
Mi Abesa umenidisappoint, Cosmo umenidisappoint.
Kwa nini?
Mbona kama mwenyewe muipendi nchi? Simekubaliana mechi ya kuiamua nchi kuendelea kwenye mashindano ni kesho. Imekuwaje leo nawaona hapa tena Taifa?
Muda bado. Lakini bado muda kesho.
Ah, tutakuwepo kesho kwenye boti.
Tutakuwepo kesho.
Basi inshallah. Mimi nilikuja kuangalia wakimalizia tu.
Huyu wewe una unapoenda bwana, wewe tunaangalia wote mpira hapa, wewe una unapoenda.
Wewe umeenda wapi?
Mimi nimemaliza mwendo, tukutane NBC.
Ah, wameumaliza mwendo.
Lakini nimemaliza mwendo kibabe. Nimemaliza mwendo kibabe.
Kibabe.
Sawa, nimemaliza mwendo kibabe.
Mbona nikiangalia kwenye makundi hivi naona mwishoni mtu
Mimi kibabe tu, wewe elewa kibabe. Yaani wewe mwingine unajua wewe.
Kibabe, lakini ushindi mwembamba sana.
Sasa jamani, wewe unataka ushindi gani? Ushindi ni ushindi.
Goli moja dogo sana.
Lakini kikubwa tumecheza mpira mzuri, sawa? Na ndio maana tumeshinda. Si unaelewa? Si unaelewa? Tumecheza mpira mzuri na ndio maana tumeshinda. Tumepata hizo point zetu tatu, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Tukutane NBC next time tutafanya makubwa zaidi haya.
Betha, bwana mimi leo nilikuja uwanjani kiunafiki. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ukipita sasa hizi kuna vita. Msemaji huyu anarushiana maneno na msemaji huyu. Sasa leo nimekuja uwanjani nitaka kuprove kitu kimoja. Je, kinachoongelewa mitandaoni ni cha kweli? Kipindi cha kwanza mpaka kinamalizika, wana Simba wote walikuwa na furaha. Kuanzia viongozi nikiwaangalia jukwaa kubwa pale walikuwa na furaha, wachezaji uwanjani nilikuwa naangalia kina Kibabage wana furaha, kina Rushine Chama wana furaha. Nikaangalia tena mashabiki hao kina Muktar walikuwa wana furaha, kina Kisugu walikuwa wana furaha, nikaenda kusalimiana nao. Lakini wakati wachezaji sasa wanapita pale kutoka kwenda sasa dressing room, nikamtazama Kibisawala usoni. Naomba nithibitishe, ukinitoa mimi ambaye sikuwa na furaha dakika zote 90, mtu mwingine ambaye anafuatia halikuwa hana furaha ni Kibisawala Elie Mpanzu. Na nichukue nafasi hii, na naomba nichukue nafasi hii, kinachoongelewa mitandaoni nilikuwa nadhani ni uongo, lakini baada ya kuprove kweli hapa uwanjani kumuona Elie Kibisawala hana furaha, nichukue nafasi hii kumpongeza mchambuzi nguli, mwandishi wa habari za michezo mbobevu ambaye ni role model wa waandishi karibu wote Tanzania, Hans Raphael, kwa kuhabarisha umma taarifa za ukweli, hana furaha.
Subiri tumjibu.
Kwa hiyo leo ulikuja kuchunguza
Nilikuja kuchunguza na uchunguzi umekamilika.
Subiri tumjibu. Subiri. Subiri kwa subiri, subiri.
Uchunguzi nimeukamilisha.
Subiri kwa subiri. Subiri, subiri. Subiri. Wewe sawa. Huyu
Uchunguzi upi huo?
sawa. Wewe una unafiki.
Unafiki gani sasa?
Watu watakupiga, mimi sitokutetea. Una unafiki, watu watakupiga.
Sasa
Nisikia vizuri, sawa? Wewe aliyokuambia nani kama Mpanzu alikuwa na furaha?
Si nimeona?
Mpanzu, subiri. Leo kacheza mpira mzuri, sawa?
Ndio.
Kwanza tumpe pole.
Ndio.
Tutoe kwanza haya mambo yetu, tumpe pole kwanza. Sema pole.
Pole ya nini?
Mtu kafiwa na mtoto wake.
Of
Sikiza kwanza.
course nampa pole kwa sababu miezi 6 inayokuja atakuwa sehemu ya furaha.
Mimi nilikusikiliza, sawa? Nisikize basi. Nisikize basi.
Young Africa au?
Sawa, haina shida. Nisikize vizuri.
Mimi ninachojua kama atakuwa hapa kwenye timu yao au atakuwa mbali, ila miezi 6 ijayo atakuwa na furaha.
Shida yako PM, wewe unamhoji huyu sana.
Lakini Kevo, nimezungumza na mashabiki wa Simba wengi
Nisikie vizuri.
Na ndo wameshinda, na nilitegemea uwaoji wao, sio kunioji mimi.
sawa, wanasema kwamba sawa, Kevo, kidogo tu wanasema kwamba wao wameshamaliza mwendo, lakini dua zao nyingi ni kwamba na nyinyi mmalize mkutane kwenye ligi.
Mimi ukinioji mimi unanitia ubaya, si wao wameshinda, kwani unaniwekea mic mimi? Sasa sisi hakuna kitu kibaya ambacho wanatakiwa wakiombe, ni bora waiombee Yanga iende robo finali, kwa sababu Yanga tukitoka robo finali tunakuja huku kwa hasira, ila kama tutaenda robo finali inshallah tutaitumia mechi yao kama platform ya mazoezi kwenda robo finali.
Hiyo nafasi ya kumaliza bila robo. Wanasema adui muombe njaa, ndio wanachofanya sasa hivi.
Sasa adui muombee njaa, unamuombea adui njaa sawa, lakini adui ana timu gani? Wewe uliona mkiki mkiki wa Farabat, uliona mambo yanavyokuwepo. Kwa hiyo adui sio tu unamuombea njaa, una hiyo energy ya kumuombea adui hiyo njaa. Kwa hiyo ndugu yangu Muktar, only option ya nyie kupona yote hata angalau kufungwa goli moja, kwa sababu tumewaandalia kipigo cha Shurbal. Leo tuliwapa zawadi ya Valentine kwenye peji yetu, tuliwakumbusha zawadi.
Ndio. Nimeona ile post ile.
Umeona?
Sawa. Umesikia?
Interview tunastopishwa kaka, tuondoke twende nje kaka.
Subiri, subiri, subiri. Subiri kwanza. Lakini si ulimsikia ndugu yako anachokisema msemaji wenu?
Unaongea nini tena? Nani?
Maana anaanza kutoka mapovu. Cheupe, cheupe, cheupe.
Jamani waandishi tunaondoka.
Umemsikia?
Waandishi tunaondoka, lakini waandishi msisahau kumfikishia ujumbe mwandishi Cheupe.
Jamani, twende post, twende kule.
Cheupe ndo nani huyo?
Cheupe, cheupe.
Mwandishi Cheupe anazungumzwa, lakini mimi sijui ni nani.
Ni nani huyo?
Mwandishi Cheupe nimekuja hadi Taifa kumkagua hapa, hayupo, ni nani?
Mimi nataka nikakupa za ndani kabisa.
Mwandishi mweupe ni nani kaka?
Nitakupa za ndani, sawa? Unasikia? Yule ni mmoja kati ambao, sawa, majasusi ambao tumeweka kule kwenu. Sawa. Unaimba mpaka unamwona Ally Kamwe anazungumza moyoni.
Beba chukua hii. Mwandishi mweupe. Mwandishi mweupe na mchambuzi mweupe.
Mwanaume sema.
Jana Ahmed Ally kuna kauli aliitumia akasema ni mpuuzi kama wapuuzi wengine. Mwandishi mweupe ni mpuuzi kama wapuuzi wengine.
Na yule wa kwenu, na yule wa kwenu, yule wa kwenu
Mweusi au?
Kaka.
Na yule mweusi yule.
Hapa naelewa.
Na yule mweusi.
Hapa sio vita tena ya Simba. Hapa anamtetea kaka yake. Hii sio vita tena ya Simba. Hapa anamtetea kaka yake. Kama ni kaka big yes. Ila kama ni hii chapa.
Sikia.
Ansi yuko sawa kaka.
Yuko sawa?
Kama unamtetea kaka yako sawa.
Yuko sawa kwa kipi? Yupo sawa kivipi?
Wewe umeona na furaha.
Yupo sawa kivipi bwana?